Karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani, na tuanzie kutazama ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo leo hii kulikuwa na mchezo mmoja tu kati ya mabingwa watetezi Yanga na Mwadui FC ya mkoani Shinyanga. Kwa mara ya kwanza tangu ipande VPL msimu 2015, Mwadui FC imeambulia alama moja katika uwanja wa nyumbani wa Yanga kufuatia matokeo ya suluhu ya bila kufungana. Takumbukwa mara zote timu hiyo imekuwa ikiambulia kipigo mbele ya Yanga hapa Dar es Salaam. Mwadui imewahi kuvuna alama moja kwa Yanga msimu wao wa kwanza kwenye ligi wakiwa mkoani Shinyanga, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa sare ya kufungana magoli 2-2. Hivyo hii inakuwa ni sare ya pili baina ya timu hizo kwenye mechi tano walizokutana mpaka sasa. Philip Cyprian anakuja na simulizi kuhusiana na mchezo huo wa leo.
Mchezo huo ambao ulikuwa mkali kwa timu zote mbili ambazo zilikuwa zikishambuliana kwa zamu, huku kila moja ikitafuta ushindi ambao utaweza kuiweka katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi, lakini jitihada hizo zilishindikana kutokana na uimara wa safu za ulinzi kwa Yanga na Mwadui ambazo hazikuruhusu goli kupenya langoni mwao. Matokeo hayo yanaifanya Yanga kusalia katika nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi ya VPL msimu huu, huku ikiwa imejikusanyia jumla ya alama 22 katika michezo 13 iliyoshuka dimbani. Kwa upande wa Mwadui FC, matokeo haya yamekuwa na faraja kubwa kwao kwa kuwa wameweza kupata alama moja ugenini dhidi ya timu ngumu ya Yanga. Baada ya mchezo huo kumalizika, wachezaji wa timu zote mbili walizungumzia mchezo huo jinsi ulivyokuwa na kupelekea kupata matokeo hayo ya suluhu.
Mchezo kwamba hamna nyumbani wala ugenini. Kikubwa ni kwamba mwalimu mwenyewe ameona na mchezo uliotokea ndani ya uwanja kwamba tumefight kadiri ya uwezo wetu. Umeona, kadiri ya uwezo wetu, na ndio hicho ambacho tumekipata nyumbani.
Ni matokeo ambayo tulikuwa tunatafuta, tumetaka tupambane ya tuweze kupata point 3, lakini haikuwezekana. Tumepata draw, sio mbaya kwa timu kama Yanga. Tumeweza kufight, tumepambana, tumepata matokeo, kwa sababu ukiangalia raundi hii ya pili mpaka saizi bado hajapoteza mchezo. Nafikiri ni jambo zuri, kwa hiyo inatupa moral zaidi.
Mchezo huo ulikuwa muhimu zaidi kwa timu ya Yanga ambayo ilikuwa nyumbani ikipambana kutafuta alama za kutaka kutetea ubingwa wa VPL msimu huu.
Raundi ya 13 itahitimishwa kesho. Vinara Simba watakuwa wenyeji wa Singida United kutoka mkoani Singida, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Taifa kwa mara ya kwanza tangu uwanja huo uingie kwenye hatua ya pili ya maboresho yake. Na nikwambie tu leo hii timu ya Simba imemaliza kambi yake ya muda mchache iliyokuwa imeweka katika mkoa wa Morogoro mara tu baada ya kutolewa katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi yaliyomalizika hivi karibuni visiwani Zanzibar. Taarifa ya Robert Mayungu kutoka mkoani Morogoro inafafanua zaidi.
Kocha msaidizi wa Simba Masud Juma hakusita kuwazungumzia wachezaji wake kwa ujumla, ukizingatia kuwa kuna baadhi ya wachezaji wa timu ya Simba walikuwa majeruhi.
Sawa, kila mtu yuko sawa, hakuna injury, tunamshukuru Mungu, kila mtu yuko sawa kabisa.
Kocha huyo pia amezungumzia timu ya Singida United, kwani ameweza kuiona vizuri katika mashindano ya Mapinduzi huko visiwani Zanzibar, huku akiweka bayana hali iliyopo kwenye timu ya Simba kwa sasa.
Timu ngumu, tunaiheshimu, mwalimu mzuri, mchezaji wa experience, lakini Simba lazima tutetee, ndio bahati moja tunayo. Tunamuomba Mungu atusaidie na tunawaomba washabiki wote kwa ujumla watuombee, kwani ni vita tunaenda kupigana, lakini sio vita ya masasa, ni vita ya mpira, lakini mmoja lazima ashinde. Tunamuomba Mungu atusaidie Simba tu tushinde. Hiyo ni ndio fasi unaonea kama wachezaji kweli wana kichwa kiko sawa, staff iko sawa, shabiki wako sawa. Ndio maana nakwambia sana tu, Mungu ndo anapana, lakini Mungu hawezi kumpa mtu yule mwenye hapambani. Lazima tupambane, tunajua ni bahati moja Simba iko nayo. Wengine wako na bahati mbili mbili, sisi tuna moja tu. Nasikia lazima tutumie nguvu zaidi tuweze kubaki kwa hiyo fasi, kwani ndio chance moja tunayo.
Timu ya Simba ipo nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kuwa na alama 26 baada ya kucheza michezo 12. Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Na tayari kikosi cha Simba kimewasili jijini Dar es Salaam baada ya kukamilisha kambi hiyo ya maandalizi huko Morogoro. Na hivi ndivyo kati baadhi ya wachezaji wakishuka kwenye basi lao kuingia hotelini. Golikipa Aishi Manula yeye anarejea baada ya kumaliza fungate, lakini pia Emmanuel Okwi anarejea kikosini baada ya kupata majeraha. Lakini hao ni baadhi tu ya nyota tegemeo wa Simba ambao walikosekana wakati wa mashindano ya Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar, lakini tunaarifiwa kuelekea katika mchezo wa kesho watakuwepo.
Lakini kwa upande wa wapinzani wao Singida United wenyewe wametamba kupata ushindi dhidi ya Simba katika mchezo huu, ambapo kwa Singida matokeo ya ushindi yatawapandisha hadi nafasi ya tatu kwenye msimamo akishusha Mtibwa Sugar. Sports Lady Timzo Kalugira anakuja na taarifa kamili.
Kipindi cha MSHIKEMSHIKE Viwanjani kimefanya mahojiano maalum na mkurugenzi wa Singida United Festo Sanga, ambaye amesema anaiheshimu timu ya Simba kutokana na uzoefu walionao kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini licha ya uzoefu walionao kichapo kiko pale pale.
Sisi tunawaahidi wa Tanzania kwamba kwenye mechi ya kesho, mechi dhidi ya Simba na hata mechi zijazo, tuna mechi na Majimaji, tuna mechi na Prison, lakini sasa kuna mechi ambayo iko mbele yetu ya kesho dhidi ya Simba Sport Club, Watanzania waendelee kutarajia kitu kile kile, kwa sababu tunatambua kwamba Simba ni timu kubwa, lakini pili tunatambua kwamba Simba ni timu ni kongwe, alafu wana experience sana kwenye mpira. Ni kitu ambacho sisi tunaheshimu kama Simba, lakini tunawakosea heshima kuna jambo moja, kwa sababu wao wana wachezaji 11 na sisi tuna wachezaji 11 na sisi tuna matamanio ya ubingwa kama ambavyo wao wana matamanio ya ubingwa. Tunaamini kesho Simba tunaenda kuwafunga. Na hayo ndio maandalizi ya kocha Hans van der Pluijm, Mholanzi huyu. Yeye anaamini kwamba rekodi yake dhidi ya Simba haijawahi kuwa mbaya, na hiyo rekodi anataka kuendeleza kesho. Na sisi hata wachezaji wetu tumewaandaa kisaikolojia kwamba it's a big game, na wao ni pia na wachezaji wetu wengi tulionao ni wachezaji wa mechi kubwa, ni wachezaji ambao wamecheza michuano mikubwa. Kwa hiyo hawahofii Simba, wanaona kama ni timu ya kawaida zaidi ya timu zingine. Kwa hiyo wamejiandaa kuhakikisha wanashinda kesho, wamejiandaa kuhakikisha pointi 3 wanazibakisha, lakini wamejiandaa kuhakikisha msimu mzima wa mwaka 2017 2018 Singida United inakuwa bingwa na hatimaye inaenda kuwakilisha Tanzania kwenye Champions League.
Baada ya hayo, Sanga amezungumzia hali ya kikosi pamoja na majeruhi walionao kwenye kikosi chao ambao wataukosa mchezo wa kesho.
Tuna majeruhi ya mchezaji mmoja. Mchezaji mmoja ni Daniel Sengimana, ndo mchezaji ambaye yuko majeruhi, aliumia mkono wakati wa Mapinduzi Cup, tayari tumeshamsafisha nje ya nje kwa ajili ya matibabu. Lakini otherwise wachezaji wengine wote wako katika hali nzuri. Kwa hiyo Watanzania kesho wategemei kuona full squad. Coutinho ambaye alikuwa anamuulizia yuko wapi, atakuwepo. Mchezaji kama Lubinda, mchezaji kama Kambale, wachezaji kama kina Mudathir Yahaya, kesho atakuwepo kwenye mziki dhidi ya Simba Sport Club. Na hiyo ndio inatuaminisha kwamba kesho iwe mvua iwe jua, Simba lazima afe.
Timu hizi zinakutana baada ya kutoka katika mashindano ya Mapinduzi yaliyomalizika hivi karibuni visiwani Zanzibar, Simba ikiwa inaongoza ligi kwa alama 26, wakati Singida United wakiwa nafasi ya 4 kwa alama 23. Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Mchezo kati ya Simba na Singida United utapigwa majira saa 10 jioni, lakini kabla hapo saa 8 kamili uwanja wa Majimaji mjini Songea, wenyeji Majimaji FC watakuwa na shughuli pevu mbele ya mabingwa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC. Kikosi cha Azam FC kiliwasili mjini Songea jana usiku na mchana wa leo kimefanya mazoezi yake uwanjani hapo kujiweka fiti kwa ajili ya mchezo huo muhimu ambao wanahitaji matokeo ya ushindi kujihakikishia kurejea kileleni mwa msimamo wa VPL. Hassan Hemedi Mvula kutoka Songea mkoani Ruvuma anaripoti ya kina.
Homa ya pambano la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baina ya mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati Azam FC ambao pia ni mabingwa wa Kombe la Mapinduzi imezidi kupamba moto katika mji mzima wa Songea na vitongoji vyake. Na muda huu Azam FC wakiwa wanafanya mazoezi tayari kabisa kwa mpambano huo ambao unataraji kupigwa majira ya saa 8 hiyo kesho, na tayari pambano hili limekuwa gumzo, na naungana na baadhi ya mashabiki waliokuja kushuhudia mazoezi tu walau kwa kifupi ya Azam FC, lakini wana mtazamo gani katika mchezo wenyewe, hasa mchezo namba 103 unaotaraji kupigwa hiyo kesho?
Jiandaa vizuri na tunacheza mechi saa 8 na hali ya hewa ya Songea ni nzuri. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa kali, ni nzuri ya kupendeza. Itakuwa mfano pekee yake, lakini kesho labda Majimaji itoke na pointi 3 kwenye uwanja wa nyumbani.
Mechi ni ushindi tu. Mambo yote tumeshajiandaa, imekaa vizuri na sisi ndio waandaji wazuri.
Lakini kwa upande wake afisa habari wa Azam FC Jafari Idi Maganga anaendelea kuweka bayana kwamba kikosi chao kiko vizuri na kimedhamiria kupata pointi zote tatu katika mchezo huo.
Wachezaji wamepumzika asubuhi na sasa hivi kama mnavyoona tuko mazoezini, tunafanya mazoezi ya mwisho leo hii kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu wa kesho na wenyeji wetu Majimaji ya Songea. Kisoka of course ni mchezo mgumu, hakuna mchezo ambao ni mwepesi. Ni matarajio yetu wachezaji bado fikra zile za tulichokifanya Mapinduzi Cup bado wanazo kichwani, na tumekuja hapa kupambana kwa maana ya kutafuta point tatu muhimu.
Habibu Kondo, mtaalamu wa masuala ya ufundi katika timu ya Majimaji Wanalizombe, naye anadhamiria kupata pointi hizo hizo tatu.
Anajiandaa vyema katika mchezo huo kama ambavyo anavyothibitisha yeye mwenyewe.
Wangu wako vizuri, tena hiyo ndio imekuwa kama motivation kuona kwamba tunacheza na mabingwa wa Mapinduzi, na sisi tunataka tuonyeshe kwamba tuna uwezo mkubwa wa kucheza hii football na tungekuwepo pengine na sisi tungekuwa mabingwa wa Mapinduzi pia. Kwa hiyo yote kwa yote tumejitayarisha kuona kwamba kesho tunapata pointi 3, haijalishi kwamba tunacheza na bingwa wa Mapinduzi au bingwa wa nchi.
Niseme tu maandalizi yako vizuri kama hivi ambavyo wanaona timu ngeni, timu ya Azam FC imeshafika na waamuzi ninavyoongea hivi wako njiani, muda wote wanaweza kaingia. Vile vile niseme tu tickets zishafika. Kwa hiyo hapa kikubwa ni kuomba Mungu tu kesho hali ya hewa iwe kama hivi ambavyo iko leo hivi, basi mchezo naamini kabisa utakuwa mzuri kabisa.
Nikiripoti kutoka hapa Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Hassan Mvula wa Azam Sports.
Shukran sana Hassan Hemedi Mvula. Uhondo wa fainali za tano za mataifa bingwa barani Afrika CHAN 2018 unaendelea, na leo hii mechi zimeingia katika mzunguko wake wa pili, ama tunasema mechi za pili zile za makundi, ambako kwenye kundi A wenyeji Morocco wako uwanjani kwa sasa Mohamed V huko Casablanca kucheza dhidi ya Guinea, na nikwambie wenyeji wanaongoza kwa magoli 3-1 na Ayub Kaabi yeye ametupia hat-trick kwa maana amefunga magoli yote matatu. Naam, usisahau hapo baadaye itapofika saa 4:30 kwa saa za Afrika Mashariki, Sudan watakuwa wakicheza dhidi ya Mauritania. Lakini tuendelee kuangazia mengineyo tulionayo usiku huu katika Mshike Mshike Viwanjani. Mambo yanaanza kuonekana kuwa mazuri kwa mashabiki wa mashetani wekundu Manchester United baada ya Alexis Sanchez kufikia makubaliano na Manchester United juu ya uhamisho wake kutoka Arsenal, na nyota huyo wa Chile atakuwa mchezaji anayevuna zaidi klabuni hapo karibia pound milioni 14 kwa mwaka, na hiyo ni baada ya makato ya kodi. Inaelezwa kuwa Sanchez mwenye umri wa miaka 29 amekubali mkataba wa miaka 4.5 ambao utamfanya acheze Old Trafford hadi mwaka 2022. Inaonekana kuwa Manchester United wameshinda kinyang'anyiro cha kumnunua mchezaji huyo dhidi ya mahasimu wao Manchester City, lakini hali ya mambo inaonekana kwa Sanchez kwenda Old Trafford mambo yanakuwa mazuri zaidi kabla hata ya Henrikh Mkhitaryan kwenda huko Emirates. Wakati wote tunasubiri kukamilika kwa dili hilo. Lakini kwa upande wa pili kuhusiana na usajili wa Henrikh Mkhitaryan ambaye yeye kutoka Old Trafford kwenda Emirates, na wenyewe pia huenda ukakamilika wakati wowote, hasa baada ya mchezaji huyo wa Manchester United kuthibitisha kuwa yeye ni shabiki wa Arsenal the Gunners. Ni katika mahojiano yaliyofanyika kupitia tovuti ya UEFA miaka 9 iliyopita, imeonyesha kuwa kumbe Mkhitaryan ni shabiki wa muda mrefu wa Arsenal na amekiri kuvutiwa na timu hiyo kuanzia aina yake ya uchezaji, ushambuliaji, na ni ndoto yake ya muda mrefu kujiunga na Arsenal the Gunners. Kwa Arsenal wao walikuwa wakiutumia usajili wa Sanchez kwenda United kama mteremko hivi kwa wao kumpata Mkhitaryan, lakini hali ya mambo inavyoenda inaonekana itabidi tu wapambane na hali yao kuona namna gani watautumia ushabiki wake kujiunga na kikosi hicho. Tunayo mengi sana katika Mshike Mshike usiku huu, siende mbali, nitarejea hivi punde. Karibu kwa mara nyingine tena katika Mshike Mshike Viwanjani, na tuelekee kule Kigali, Rwanda, ambapo timu ya APR ama APR ya Rwanda kupitia dirisha dogo la usajili imewaleta wachezaji watatu akiwemo Jean Baptiste Mugiraneza aliyechezea Azam FC ya Tanzania na Gor Mahia ya Kenya. Migi amerejea wakati Rwanda ikijiandaa kuadhimisha siku kuu ya Mashujaa, ambako kumeandaliwa mashindano ya kombe la Mashujaa yanayoanza mwishoni mwa wiki hii. Mwanamichezo wetu Christopher Karenzi ametuandalia makala ifuatayo.
Timu ya APR FC ni miongoni mwa timu bora 4 nchini Rwanda zinazojiandaa kusaka kombe la Mashujaa kuanzia tarehe 20 Januari hadi Februari mosi 2018, siku ya kuadhimisha sikukuu hiyo. Mchezaji Mugiraneza Jean Baptiste maarufu kwa jina la Migi ni mchezaji aliyesajiliwa na klabu ya APR FC. Akiwa kwenye mazoezi na klabu yake ya zamani APR FC, amefanya mahojiano na Azam TV. Na hapa anaanza kuelezea kilichomtoa katika klabu yake Gor Mahia ya Kenya.
Kutokeana na gisi nilikuwa nachezeshwa huko Gor Mahia. Mimi wakati nilipofika Gor Mahia mara ya kwanza nilianza kuchezeshwa winga kama namba 11. Kocha akanibadilisha tena akaniweka namba 7, na sijawahi maisha yangu kucheza namba hizo. Ilikuwa ngumu kwangu na ikabidi sasa niongee na wabosi wa timu kama hawawezi kubadilisha na kwa kuniweka kwa fasi yangu, bora mimi waniruhusu nende pale penye nitafurahia kucheza.
Ni mchango gani analeta katika klabu yake ya APR FC?
anaeleza.
Nimechezea Azam, ilikuwa ni timu nzuri na pia nilikuwa ni mchezaji tegemeo kwa timu ya Azam. Nakumbuka kama tuliposhinda mashindano ya CECAFA nilikuwa nacheza game zote, pia na Champions League mimi nilikuwa nacheza. Naweza sema kama miaka miwili kwa Azam, mwaka umoja Kenya, niko na experience ya kutosha. Naweza sema kama ile experience nimepata huko nje ndio nimeleta kwa timu hii ya APR.
Wachezaji wengine waliosajiliwa kupitia dirisha dogo ni nahodha msaidizi wa klabu ya APR FC Iranzi Jean-Claude, mshambuliaji ambaye amerejea kutoka klabu ya Zesco United nchini Zambia, na Byiringiro Lague kutoka klabu ya NRFC. Kazungu Claver ni msemaji wa APR FC, anaelezea usajili huu wa APR FC unaleta tija gani na sababu kuu ya kuwaleta wachezaji hao wapya.
Hawa ni wachezaji ambao wamesajiliwa, hakuna wasiwasi wowote, na watatumika katika kombe hili la Mashujaa kabla ya kucheza ligi mwezi ujao, mwezi wa pili. Vile vile timu ya APR ikiwa tayari kwa mashindano ya Afrika, kombe CAF Confederation Cup, timu ya APR iko tayari kuweza kupambana na kuweza kufikia hatua ya makundi, na ndiyo sababu kuu ya kuwaleta hasa wachezaji wazoefu ili wachezaji waliopo waweze zaidi kupata uzoefu kwa Iranzi na Migi ambao ni wachezaji ambao wamecheza, ni wazoefu wa mashindano mbalimbali.
Christopher Karenzi, Azam Sports, Kigali.
Wamiliki wa uwanja wa michezo wa Namfua mkoani Singida wameombwa kujenga uzio mrefu uwanjani hapo kusaidia kuongeza mapato kutoka kwa mashabiki watakaokuwa wanaingia kushuhudia michezo mbalimbali. Ombi hilo limekuja kutokana na uwepo baadhi ya wakazi wa mkoa huo kushuhudia mechi mbalimbali za VPL wakiwa juu ya milima iliyopo karibu na uwanja huo.
Unajua sasa hivi kidogo hali ni ngumu sana ya kipato.
Ndio.
Mtu unajikamua mfukoni, unaenda kuangalia mpira pale, alafu unamwona mwenzako amepanda juu ya mti, anaachwa tu kawaida. Kwa hiyo mi nadhani walichukulia hilo wafanye sana juu chini waweze kulitatua hilo jambo.
Mimi ningewashauri wamiliki wa kiwanja waweze kujenga uzio ukawa mrefu zaidi ya yale mawe kule majabali, ili kuwazuia wale mashabiki ambao wanaangalia mpira pasipo malipo. Maana sisi tunategemea mapato kupitia mashabiki ambao wanakuja kuangalia mechi wakiwa ndani ya uwanja. Kwa hiyo nilikuwa nawashauri tu wangemalizia huu uzio, wangeongeza hata kozi 3 ama 4 ili kuweza kuzuia ule urefu wa yale mawe kule, mashabiki wasiweze kuangalia mechi kupitia nje.
Kwa sababu moja ya mapato ya timu yanapatikana uwanja unapokuwa na uzio wa kutosha, lakini pia ukuta ukiwa mzuri. Tunapokuwa na mashabiki wanakaa nje ya uwanja na wanatazama mpira, hata mapato ya timu pia yanakuwa hafifu sana. Timu hazipati mapato yanayotegemewa na hatimaye watu wanapata burudani ambayo hawakuwa wameilipia.
Naifahamu baada ya kukamilisha eneo la kuchezea, sasa wanahamia kwenye mapungufu madogo madogo ikiwemo hilo la uzio.
Jambo hilo la watu kukaa kule juu ya mawe, unajua uwanja wetu kwanza tulianza kuweka nguvu kwenye pichi, ambapo sasa pichi imekamilika na iko vizuri sana sana. Kwa hiyo awamu hii sasa ya pili ni kukamilisha maeneo madogo madogo ambayo yalikuwa na mapungufu. Moja ya maeneo madogo madogo ambayo yalikuwa na upungufu ni hayo ambayo watu wanakaa juu ya mawe kule. Kwa hiyo ni waahidi tu kwamba pale tutakwenda patarekebishwa na kutakuwa vizuri kabisa.
Usikose kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter @AzamTVTZ, lakini pia kurasa wetu wa YouTube Azam TV. Usiku mwema.